Tarehe 16, kwa sababu tarehe 16 sisi tunaenda kufanya mauaji.
Celestine Ecua anaingia kambani, goli la kwanza ndio goli la ushindi katika mchezo huu wa kirafiki, mchezo dhidi ya Bandari ya Kenya. Kwako unamzungumziaje Celestine Ecua na yale ambayo ameyafanya kwa dakika zote alizozipata kwenye mchezo huo?
Francis Ecua amekuja kupima umri wa watu. Kama unamwona Ecua amekuja kupima umri wa watu. Kuna watu mabeki wao wazito. Sasa hawa mabeki wazito tunawaambia wapima umri, mpima umri ndani ya Yanga Afrika yupo. Baba, wewe unapata picha gani? Tarehe 16 winga anatoka Ecua, winga anatoka Pacome. Baba, wana mabeki hao wazuiaji wapo.
Tarehe 16 wapo wakina Rushine.
Kama wameona mwalimu wa Yanga alichokifanya, kumgundua ni kazi kubwa sana. Yaani watu kawachanganyia mafaili. Alafu pale Pacome hajavaa na wala Mzize hajavaa. Au umeona amevaa?
Hawajavaa.
Wewe unajua kwa nini hawajavaa?
Mimi sijui.
Sasa tukutane tarehe 16. Pacome hajavaa na Mzize hajavaa, wana shughuli maalum ya kwenda kuifanya.
Hicho kikosi kipana kimeonekana leo, kukosekana kwa Pacome pamoja na Mzize. Huo upana wa kikosi cha Young Africans umeonekana kwa Bandari ya Kenya.
Babu, sisi tulikuwa tuna play mechi, kama unaona mechi watu wakawa watoki jasho. Sisi tulikuwa tuna play mechi, sisi tulikuwa tunafanya laza. Yaani watu leo wamepewa laza mpira. Shehe wangu, sifikiri mpira huu ndio utakuja kuchezwa siku ya tarehe 16. Watu kuna vitu mwalimu kavificha. Wewe angalia kipindi cha kwanza watu walifunguka mara moja, wamepata goli, watu wakatulia. Kama unaona kikosi cha kawaida, waambie tarehe 16 waje.
Lakini hawakutarajia hata mashabiki wa Young Africans kwamba mtaondoka na ushindi wa goli moja na kile ambacho kimeonekana.
Hakuna shabiki hajananiu na hakuna hata shabiki mmoja ulomsikia katoka ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kanuna.
Walikuwa wanatamani yawe magoli mengi zaidi.
Hakuna shabiki wa Yanga aliyotoka uwanja wa Benjamin kanuna. Kama unaona wewe pita, sikiliza watu wanamtaja Ecua, wanamtaja Kouma. Sawa? Wanamtaja Doumbia. Kwa nini wenzetu baada ya tamasha lao kuisha hamna mtu alomtaja?
Alimtaja Nabi Kamara.
Subutu.
Tajwa.
Wewe umeona kuna kiongozi wa Yanga yoyote kakae leo mpaka kesho, kama utasikia mtu atakwambia kikosi cha Yanga bado. Wao walimaliza tamasha, wa viongozi wao walisema timu bado. Sisi timu yetu tayari. Sisi timu yetu tunamtaka yoyote. Si ushaelewa? Na timu yetu inapangika kama umeona ilivyocheza. Yaani mwalimu kama anakuja na first 11 yake, kuna mtu anaenda kupigwa goli 7.
Bado mnatamba na goli nyingi.
Nakwambia tena, sisi nia tunayo, tajiri tunaye, sawa, na wachezaji tunao. Na pili, usiogope kuongea. Wale walisema viongozi wa Yanga wanatudanganya. Leo umeona watu wamekabidhiwa hati ya ardhi.
Hati ya ardhi imekabidhiwa pale Jangwani kwa ajili ya kujenga kiwanja cha Young Africans.
Na tajiri kasema anajenga.
Bado wanahisi ni siasa.
Siasa vipi? Hati imetolewa au hujaona hati imetolewa? Bado mnasema siasa?
Kuna watu walipewa mpaka kiwanja.
Kapewa nani? Babu, hati imetolewa, unasema bado siasa? Nyinyi jamani, watu gani wa Tanzania? Hati kila mwana Yanga kaona. GSM tajiri hana maneno mengi, Engineer Hersi kashatuambia yeye ndio mjenga uwanja. Anaulizwa mwenyewe anakuambia Yanga bingwa, yule ndio tajiri, hana maneno, anafanya kazi. Shehe wangu.
Labda walikuwa na kiu cha kumsikia zaidi tajiri akizungumza zaidi.
Tajiri, hakuna tajiri duniani anaongea ovyo. Hakuna tajiri duniani anapost Instagram kila siku. Nakwambieni matajiri wanafanya vitendo. Hili tamasha umeliona linafanana na lao,
Kuna utofauti.
wakasome. Na mwakani tunakuja tofauti na hivi. Nilikwambia kuna vitu vitakuja surprise. Umemwona Zuchu?
Mimi Zuchu nimemuona.
Umeona alivyofanya, alivyoimba?
Na wenyewe utasema ulimuona Mbosso alivyoimba.
Kafanya nini? Kafanya nini? Watu wamecheza misukule mwanzo mwisho. Pale kama mtu alikuwa anachukua video, basi rafiki yangu kachukua albamu. Vile vitu amefanya Zuchu, kama alikuwa anachukua nani video, basi amefanya albamu, ile hela imetumika shehe wangu. Wewe uone kila muda watu wanabadili tu. Mtu alikuwa kama jini mwanzo mwisho. Au hujaona? Yaani yule pale juzi mimi sijaona kama Mbosso alikuja kuimba. Mimi niliona alienda kuangalia picha ya Arnold Schwarzenegger ile la jini.
Kwa nini Nasoro?
Sasa wewe mwanamuziki gani kaimba nyimbo 20 nguo hiyo hiyo? Hamna hela.
Babu Zuchu akiimba hii imebadilishwa, ikimbo imebadilishwa, ikimbo hela hiyo.
Nasoro, unaniambia shida ilikuwa kwenye pesa?
Kama nakwambia tena, kila siku nakwambia na kama msikii, kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Tumeshtuka.
Na pili niliwaambia timu zote duniani ukiondoa Simba na India, ukiondoa Simba na India, hakuna sehemu yoyote watu wanaenda kumwamini Muhindi kumpa timu zidi ya Simba na India. Timu yake Mwarabu, ndio maana GSM unamwona Mwarabu. Hapa Simba Muhindi wanamshangilia tajiri, Waarabu wenzetu wanasema Muhindi mfanyakazi wa ndani, mwosha vyombo.
Lakini Nasoro, tukiacha dakika 90 kiwanjani, tamasha zima umelitazama kwa namna gani hasa huku ndani ya uwanja Benjamin Mkapa, yale yaliyofanyika, wasanii, burudani mbalimbali mpaka wachekeshaji, kwako umeona nini?
Kwanza mimi nilichoona kujipongeza sisi wenyewe influencer wa Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kujipongeza sisi wenyewe influencer wa Yanga Afrika. Kwa sababu timu yetu, viongozi wetu walikuwa wanatumia gharama nyingi sana kutafuta watu kwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Si ushaelewa? Sisi influencer kama influencer tulimwambia rais wa Yanga, hili swala tuachie sisi wanachama wa Yanga Afrika. Uwanja umejaa hujajaa?
Uwanja umetapika,
Tumetumia gharama sisi. Wewe uliona sisi tumetoka kutembea sijui na vigoma mtaani, sijui vispika, sijui kwenye maredio, uliona? Mashabiki wa Yanga wametusikiliza wenzao, mashabiki wenzao wamekuja uwanjani. Hiyo ndo Yanga. Ally Kamwe role model wao. Ally Kamwe role model wao. Ally Kamwe kaja na vitu inabidi waige, kaja na mwamvuli. Kama na kila sehemu ameweka mwamvuli, shabiki wa Yanga akiona mwamvuli anajua kuna tiketi ya Yanga Afrika.
lakini hata wao walijaa pia.
Wamejaa wana, wamejaa na vipolo. Yaani ubwabwa uliolala, au unasema watu wamejaza.
Ukiwa una maana gani?
Yaani tiketi za Simba na Berkane ndio watu wamekuja kuangalia Simba Day. Wewe unaniambia wamejaza? Wewe Yanga umesikia kuna kipolo ya mechi? Mashabiki wa Yanga wamekuja baada ya kutangaziwa siku 4 tu. Tena siku 4 tu mashabiki wamefloat. Wametangaza mwezi mzima na wameingia na vipolo na wengine wameingia bure.
Nasoro, unanipa za ndani hizo.
Na wengine wameingia bure. Sisi tunajua klipu zipo na bado ametoka baba yake mdogo tajiri. Kama ulimsikiza anasema timu bado, kama timu bado naenda kukutana na Yanga hii. Wakizuia dakika 45. Sawa, Yanga hajapata goli. Njoo chukue 20,000.
Mimi Nasoro sitokuacha.
Nakwambia njoo choche timu hii. Ile si ile ya juzi kama wanaenda kuzuia dakika 45 Yanga hajapata goli, njoo chukue 20,000.
Lakini wao wakiangalia kwa timu yao ya Gor Mahia imeshika nafasi ya pili pale Kenya, na nyie mliocheza nayo
Babu, sisi hatuangalii nafasi ya pili, sisi tunaangalia mabeki wao wamefunga mawe miguuni. Wewe unaona watu wanavoteleza wale shehe wangu.
yupo Rushine na amesifiwa kweli kweli.
Nani?
Rushine amesifiwa kweli kweli Rushine.
Nani? Nani? Rushaina. Rushaina si mtalaka Haji Manara.
Nasoro.
Rushaina mimi najua mtalaka yake Haji Manara. Kwa hiyo yupo Simba.
Umjui beki kutoka South Africa.
Yule Rushaina yule mpira aliocheza juzi atarudi kwa Haji Manara.
Bado kuna Anthony Mligo.
Nani?
Wanasema hakuna pengo la Zimbwe kama hayupo.
Tumetia goli 4, Mligo yupo na Namungo. Si ushaelewa? Kwa hiyo Mligo anaenda kumkaba Pacome. Njoo chukue 20,000.
Nije nichukue 20,000 Nasoro.
Upande ule wa Mligo anakuja Shabalala na Pacome.
Wanasema wameshadhibiti.
Mligo. Nguo zangu utashika, nitaenda uchi Mbagala.
Wewe nikushikie mimi.
Nitaenda uchi Mbagala. Kama Mligo yule Mligo anaenda kumzuia Pacome Zouzoua.
Uwezo.
Fundi wa mpira. Shehe wangu acha masiala wewe.
Bado hawakutishi Nasoro.
Mimi siwezi nikatishwa. Sijawahi kuona timu duniani ndani ya msimu mmoja inaenda kuchukua wachezaji kwa mkopo wa 4.
Hicho ndo kinakupa wasiwasi.
Babu, mchezaji unaenda kumchukua kwa mkopo maana kule anakocheza akashindwa. Si ushaelewa? Simba hapo wachezaji kwa mkopo wa 4. Hapo aje kumfunga Yanga. Uone tamasiala.
Bado uamini Nasoro.
Ulimsikia Engineer Hersi alichokiongea? Hii kama ulimsikiliza juzi, hii tunaenda kucheza mpira mwepesi. Tuna shughuli ya watu wakwenda kuwashughulikia. Na ile kile chuma kikiongea kimeongea ujue. Yaani engineer mmoja, yaani Mangungu wapange 1000.
Unasema wewe Nasoro.
Na kurudia tena engineer mmoja, yaani kina Mangungu awe 1000.
Na alisikika Mangungu akikana kauli yake.
Sasa wewe ndio kuna utofauti ujue.
Kiongozi wetu sisi kila siku alituambia uwanja. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanalopoka lopoka, wengine watu wa Yanga. Leo wamekuja wameona aibu. Susha leo wamekuja wameona aibu. Na akasema ile ahadi anaenda kufanyaje? Kuitimiza. Mangungu anagombea urais, ulani wenyekiti Simba. Aliwaambia Simba ataenda kuwasumbua Yanga, kuwafunga kila mara. Kawafunga.
Hajawafunga.
Juzi hapa akabadilisha kauli. Yeye hajasema hivyo kwa sababu mweusi. Hapo ndio kuna utofauti kati ya uongozi wa Yanga na uongozi wa Simba. Yanga uongozi wao wanataka kufanya jambo wanakaa tu
Watano.
watano. Simba wao wakitaka kukaa wanakaa watu 50 au 60 kama kuna kikao cha bunge au msiba.
Nasoro. Haya kweli.
Nakwambia sasa katika watu 50 yao wao wanafikiri Yanga atakosa kujua siri.
Na watu wenu ndani ya Simba.
Sisi tuna password. Na ndio maana nakwambia sisi tuna password. Yule Balakonte ulomuona ndio ametuingiza mkenge. Mtu anaingia mpaka uvunguni kuchukua mpira. Kuna mwingine yupo kwao ana gari yetu.
Kuna mwingine mnaenda kumchomoa tena.
Hii TV ya kwanza nilianza kuongea kuhusu Shabalala. Ila nilificha password. Nilisema kuna mtu ligi inachezwa, akaona kumbuka. Nilikwambia kuna mtu anacheza kwao ana gari yetu. Mwishoni ukamwona Shabalala kaja. Leo hii wamemaliza Simba Day, nakuambia tena kuna mtu ana gari yetu.
Tupe kodi hiyo nani?
Ikifika katikati ya msimu au mwisho wa msimu, kama hakuna mchezaji wa Simba kaja Yanga, nguo zangu utashika wewe, natoka station mpaka Mbagala uchi.